Neema Lugangira. Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Tea Medard Mtara, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami nichukue nafasi hii kupongeza sana Wizara ya Kilimo. Watoto wa mjini wamesema kwa kweli sasa hivi kilimo kumechangamka. Kumechangamka kwa sababu waziri mnafanya kazi vizuri na naibu waziri, katibu mkuu rafiki yangu anafanya kazi vizuri na wakurugenzi wote. Yaani kunaonekana kila mkurugenzi anafanya kazi yake vizuri. Lakini nipongeze sana sana ile eneo la mbolea. Mheshimiwa Bashe, unakumbuka ilikuwa shida, nikawa nakwambia kabisa kwamba kijiji cha Mdunduwaro wakanunue mbolea Songea mjini. Walikuwa wanapigwa na kuna wanawake wengine mpaka waliugua. Lakini leo hii tunavyozungumza vijiji vinapata mbolea, na kijiji cha Mdunduwaro kwa mfano, yani wakala yuko pale kijijini. Kwa hiyo hamna tena kusafiri. Hiyo ni pongezi kubwa sana. Kama kuna kijiji cha Mheshimiwa Kunti kule basi ni vichache, hebu wasaidieni na wao wapate mbolea kama wanavyopata vijiji vingine. Lakini nipongeze pia ile juhudi ya kupeleka pikipiki kwa wale maafisa ugani. Lakini nikuambie Mheshimiwa Bashe, zile pikipiki haziwafikii wakulima. Ukipiga simu au mkulima na muhitaji yule afisa anakuuliza una mafuta, utaniwekea hela. Sasa nafikiri mjipange kwa utaratibu. Magari unayotaka kupeleka na hizo pikipiki hebu mziratibu vizuri, na ikiwezekana sikuwe na wakala. Otherwise mtapeleka magari lakini hayawafikii wakulima. Vijana wanapiga resi mitaani na zile pikipiki. Hilo nakwambia Mheshimiwa Bashe, wewe ni rafiki yangu, lakini lazima nikwambie ukweli. Swala la pikipiki lile la kwambia limebuma. Muangalie vizuri pikipiki, mweke muongozo, zinafanya kazi namna gani. Mlisema mtakuwa mnawafuatilia, hakuna kitu. Mimi nasema kwa sababu mimi nikiwaita pia wananiambia. Na sisemi kama mimi ni mbunge. Nasema tu mkulima nahitaji, lakini wanakuambia tuwekee hela ili tuweke mafuta. Kwa hiyo nilitaka kusema mkulima wa chini kupata huduma na wale maafisa ni shida kabisa. Na hayo matrekta ulituahidi, nikwambie Mheshimiwa Bashe, sijui mlitoa mwongozo, manake mimi nilitafuta trekta kulima kule sikupata. Safari naomba utupangie vizuri mwongozo, tunakwenda wapi sisi wakulima wa chini ili tupate matrekta tulime kwa hiyo bei. Nimesikia mwenzangu mmoja anasema hapa ni 35,000, lakini mimi nakumbuka mlituambia 40,000. Sasa which is which, naomba mtueleze vizuri. Lakini nirudie tena kusema huyu jamaa anayeshughulika na mbolea anastahili maua yake. Lakini nikuombe sasa, Bashe, wewe ni rafiki yangu, nilikueleza kuna bonde kule Block Farm kubwa sana. Kwa nini hutaki kwenda kutuchimbia kule mabwawa Block Farm? Lakini si ni mkoa wako ule? Mheshimiwa Bashe, nakuomba, nina ramani hapa nitakurushia, utupelekee bwawa kule tulime mpunga. Lakini pia kumbuka Nyasa mlituahidi mtatupelekea skimu hizo 8, hazipo mpaka leo. Hakuna mpaka leo. Lakini watu wanafikiria Ruvuma tuhitaji mabwawa kwa sababu kuna mvua na tulikuwa tunalima sana. Sasa hivi kutokana na haya matabia nchi kubadilika na nini, tunahitaji na sisi mabwawa. Nipelekee bwawa Mdunduwalo kule, uliniletea wataalamu na kushukuru sana. Waende Mdunduwalo lile bwawa sasa likafufuke. Sehemu inaitwa Likingu, waende kule na sisi tuone mabwawa. Maanake watu wanayasikia tu, lakini na sisi tunayahitaji hayo mabwawa ili tuanze kulima kwa kutumia irrigation scheme. Sasa ndio nianze kuchangia. Mheshimiwa Bashe, nikushukuru sana, unapambana na bei ya kahawa, umepambana na bei ya korosho. Sasa ile bei waliotuambia ya 4,000 kilo, yani ile ilikuwa mara moja na ndio ikazima. Simamia pale pale hao wanunuzi wasishushe bei. Korosho haiozi. Ile ya 4,000 tulifurahi sana, lakini ikashuka ikashuka mpaka ikafika huko kwenye 2,000 na ushe. Simamia hizi bei zipande pale tena, unawatishia kwamba kama mnasema zipunguze siwauzii korosho, lakini korosho watazinunua tu. Kwa hiyo tunaomba ile bei ibaki 4,000 kwa kilo. Ilifanyika mara moja tu. Hiyo nikwambie na Bashe unalijua hilo. Haya, sasa nakuja kwenye utafiti. Mimi niseme hivi, Nipongeze sana kazi inayofanywa na TARI na hasa pale Naliendele kwenye hii nani hela nyingi ulioipata safari hii bajeti, ipeleke bajeti nyingi kwenye utafiti. Wakafanya utafiti kwenye mbegu ili tusipate mbegu feki, na zile kampuni zinazouza mbegu feki, Mheshimiwa Bashe, zifungie, na kampuni zinazouza mbegu nzuri tutangazie wakulima wajue kampuni hii na mbegu nzuri ya mahindi, zitangaze zile mbegu nzuri zote na kampuni zao, lakini na wale wa matapeli watangaze pia, ili mkulima ajue nikiona kampuni hii nisinunue mbegu yake. Usiwaonee huruma. Mimi nakwambia wakulima watafurahia sana. Lakini nichukue nafasi kumpongeza sana Dr. Gerardina aliyeko kule Naliendele. Waheshimiwa wabunge, kuna mbegu kule ya karanga. Nikasema hivi mbegu hii ya karanga ambayo na mimi nilipanda, je, kule Tabora Kaliua wanaijua? Na Chingwea wanaijua? Ruvuma yote wanaijua? Kuna mbegu nzuri mno. Mimi mwenyewe nilishangaa. Nimelima kaeneo kadogo tu. Kwa hiyo ile mbegu naomba Mheshimiwa Bashe wasambazie mikoa yote wanayolima karanga. Watafurahi sana. Ipelekwe kule. Lakini kuna SUA, Nelson Mandela, UD na Tumbi. Hizi ni centers zinafanya tafiti. Wasaidie hawa, wameomba. Niliongea na mkuu wa chuo fulani akasema tunaomba watushirikishe sana katika tafiti. Leo hii kuna huu utafiti wa nani wa tissue culture ya ndizi. Hebu wasaidie hii tissue culture ya ndizi pale Nelson Mandela iweze kuwasaidia. Kwanza wao Nelson watapata pesa, lakini watasaidia kutrain na nchi nyingine. Kengele ngapi? Watasaidia kutrain na nchi nyingine, watapata pesa. Hii tissue culture hii tissue culture ya ndizi ni biashara nzuri mno. Mheshimiwa Bashe, hebu weka nguvu zako hapa. Weka nguvu zako hapa. Hebu wasaidie SUA, wasaidie na wale Nelson Mandela na UD pamoja na Tumbi, wasaidie. Wanafanya kazi nzuri. Mimi nilikuwa Rasta Tabora. Tumbi kuna zinaitwa pingili. Aliniambia huyu Maige, sijui ni Kiswahili, zinaitwa pingili zile za mihogo. Wana mbegu nzuri za mihogo Tumbi. Tunaomba, walianza production kidogo, lakini tunaomba, nisikilizeni wataalamu hapa. Tunaomba zile mbegu zisambazwe kwenye mikoa inayolima mihogo ili kuzuia ile tobacco nani ile bleach, sijui inaitwa bleach, sijui inaitwa nini ile nani wanatoa mbegu ambayo iko very resistant to disease. Tusaidieni. Ruvuma tunalima mihogo, Tabora wanalima mihogo, hata Kyela kule wanalima mihogo. Kwa hiyo ile spishi muisambaze. Mimi kuagiza mbegu kutoka kule kupeleka huko kusini naweza, lakini mkulima wa kawaida, hebu sambazeni hiyo mbegu. Jingine ambalo nataka nikwambie Mheshimiwa Bashe, wewe ni rafiki yangu, lakini hili lazima nikwambie. Hili lazima nikwambie. Bashe, nimekuambia mara nyingi, zao la tumbaku linawafaa wakulima wakubwa. Wakulima wadogo kwanza mnachelewa kuwalipa. Wakulima wadogo wanakopa sana, wengine mpaka wanakimbia nyumbani kwao. Na nafurahi unaniangalia, nisikilize. Umeniambia kwamba mmeweza kupata tani 160,000. Sawa, mnapata sijui fedha za nje. Zinawasaidiaje wakulima wa chini, Mheshimiwa Bashe? Nyumba zao mbovu. Mimi nilitaka uniambie hivi, mkishapata zile hela, nendeni mkatengeneze program ya kuwasaidia wakulima wadogo. Wakulima wadogo afya zao mgogoro, hali zao, nyumba zao mgogoro, unazing'ang'ania. Mwachie cherehani alime tumbaku. Lakini wakulima wadogo wapeni mazao mengine, mbona yapo Mheshimiwa Bashe? Hili zao naling'ang'ania kwa nini? Mimi hapo kwa kweli wewe hautakuwa rafiki yangu. Urafiki utapungua kwenye hilo. Imeisha. Baada ya kusema hayo, basi mimi nikushukuru sana mwenyekiti, lakini nimemwambia ukweli.
Nafikiri atakuja na majibu ya kuliondoa taratibu hilo zao la tumbaku. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tea Ntara. Mheshimiwa.